Na wakati ule Simba ilikuwa inacheza ile pure total football, wanamiliki sana mpira, wanapiga sana pasi. Wakipoteza mpira ni kama nyuki, yani ndani ya dakika moja wameshaupata mpira, wamerudi kwenye himaya yao. Silaha yao nyingine ambayo walikuwa wanaitumia kwenye kujilinda ilikuwa ni kumiliki mpira. Lakini Simba sasa hivi haina uwezo wa kumiliki hiyo mpira labda dakika 5 6 kama kipindi kile. Wanaweza kupiga pasi mpaka 30 mpaka pasi mpaka 70 80 wao wenyewe wakiwa na mpira. Sasa hivi Simba haiwezi kucheza mpira wa aina hiyo kwamba ipige pasi 30 40 ikiwa bado haijapoteza huo mpira. Sasa hivi haiwezi kufanya kitu kama hicho. Lakini kipindi kile ilikuwa inaweza, na ndio maana ilikuwa haihitaji sana wachezaji ambao wanakaba sana, ilikuwa inahitaji wachezaji ambao wanashambulia sana. Rejea ile Simba hiyo ya miaka hiyo ambayo anahitaji 2017, 18, 19 mpaka 2020 unakuja, ilikuwa na viungo wakabaji wachache sana. Alikuwepo tu kuna wakati alikuwepo Tadeo Lwanga, kuna wakati alikuwepo James Kotei, kuna wakati alikuwepo Grayson Fraga kwenye kikosi na Jonas Mkude. Ndio hao tu walikuwa wanabadilishana kwamba leo atakuja tena, sio kwamba ameingia wote kwenye msimu mmoja. Yaani alianza James Kotei akatoka, akaja Fraga, akacheza na Mkude. Baada ya Fraga kutoka, akaja Tadeo Lwanga akawa anacheza na Mkude. Ndio hii kwa hivyo tu. Sio kwamba watu walikuwa wanajazana kwa pamoja. Lakini tazame Simba sasa hivi. Ina viungo wengi ambao kiasili ni washambuliaji zaidi kama ilivyokuwa zamani. Lakini sasa hivi wanatakiwa kufanya majukumu zaidi ya kushambulia, wanatakiwa warudi pia kwenye kukaba, kitu ambacho kinasababisha pia uwezo wao unakuwa ni mdogo
Kwamba Simba kwenye kukaba wako vizuri.
Kwa namna ambayo
Na ndio maana hao wachezaji ambao wanawasemea wanakuwa na majukumu mawili uwanjani.
Sasa hivi wanakuwa na majukumu mawili, na ndio maana wachezaji kama kina Kibu Denis wanaonekana muhimu kwenye kikosi, kwa sababu kwa timu ikihitaji kukaba, yeye pia ana participate kwenye kukaba kwa asilimia 100. Kwa hiyo hiyo inasababisha sasa yeye anakuwa mchezaji tegemezi kwenye kikosi. Maana leo ukimtoa mbadala wa Kibu Denis ni Edwin Balua la Dakcha Sambi, ndio ambao wanakuwa option zao hao. Sasa hao watu wawili kwenye timu inavyohitaji kukaba, wao wana participate kwa asilimia ngapi? Umeona? Na Kibu Denis ana participate kwa asilimia ngapi?
Dimbani. Dimbani.